Ndo nimekuja hivi. Kuna shida pengine ilikuwa
Ngoja kidogo, nakunywa kinywaji gani?
Maji tu utakunywa, kuna shida.
Ah, mdogo wangu Naula umeamka? Aya, niambie dadangu kipenzi.
Shikamoo kaka Sham.
Marahaba dada, umeamkaje?
Sijambo, sijui wewe, nakuona unashika kifaa cha kazi, muda si mrefu utaniacha peke yangu.
Ndiyo, ndo wanaume huu sasa. Tafanyaje? Na ndo wanaume tumeumbiwa mateso, mpaka tuhangaike ndo tupate chakula tule.
Naelewa kaka. Sawa basi nikuache uwe na siku njema.
Ah, sawa, nawe pia ubaki salama. Mi naondoka hivi, lakini lunch usinihesabu, maana nitachelewa kuja.
Barabarani anijalie, ila wananitweza majirani, kunitazama sina maana, jasho linanidondoka matafutoni. Leo nimekosa, kesho nitapata, maana riziki anayetoa ni Mungu. Ipo siku, ipo siku.
Sasa nimefika mzee, ameniambia kuwa una safari kidogo, atakwenda kijijini pengine. Nataka ndo nimekuja hivi. Kuna shida pengine ilikuwa
Ngoja kidogo, nakunywa kinywaji gani?
Maji tu utakunywa, kuna shida.
Mletee mgeni kinywaji.
Okay, kuna juice naweza mwekea.
Mpe.
Karibu mgeni.
Asubuhi ninaamka, napiga goti na sali, namwomba Mungu anisaidie, ninakwenda kutafuta, ninayo tele mahitaji, barabarani anijalie.
Hapa nasikia kiu sasa na nimesahau kubeba maji.
Sina maana, jasho linanidondoka matafutoni.
Jamani, kilimo kina faida sana. Laiti kama watu wasingekuwa wanalima, basi hii dunia ingekuwa kama vile jangwa. Mvua pia tungekuwa hatupati. Hii dunia ingekuwa upande gani? Tungekuwa na ukame, watu wangekufa. Ah, tushukuru sana sisi, japokuwa mvua hainyeshi kwa sana, lakini at least ikishanyesha siku moja, siku ya pili, kama hivi tunapata mazao, tunalima, tunafurahi. Hata kizazi chetu pia kijacho kitakuja kufurahia. Jamani, kilimo ni kizuri sana.
Mimi nataka kuachia majukumu, maanake naenda kijijini, maanake mimi nimeretire. Ni sawa? Hapo ndio nataka tuelewane vizuri. Kabla ya kurudi ndio wewe na kuachia majukumu uendelee kabla mimi kuingia. Ndio. Maanake niko na bibi mkubwa huko nyumbani. Ule ako hapa ni ule mdogo. Tumeelewana?
Hapa nende kitele shamba ile nikatunde nende nikachimbe chimbe miogo, viazi kidogo na mandizi nipelekee dadangu kule Naula akapike tule siku ipite.
Ninaamini ipo siku Mungu atanionekania. Ninaamini ipo siku.
Vipi rafiki yangu?
Safi, niambie.
Nakuona tifua dongo kweli, naona nguvu ziko imara hizo.
Tafanyaje bana, ndio hivyo mwanaume tumeumbiwa mateso mpaka tuhangaike ndio tupate riziki bana.
Jembe.
Ndio kujitayarisha bana kwa kina baba wa kesho, si unajua si ndio viongozi.
Vipi kuhusu Naula?
Ajambo, yupo mzima kama chuma, yupo imara skangaga.
Salimia ukirudi nyumbani.
Hamna noma.
Ah, poa basi, lete mkono wa heri huo. Sasa tuendelee kuminyika minyika hapa kiasi.
Poa.
Ah, poa, hakuna shida.
Ah, nimeshakuelewa. Sawa mzee, nimekuelewa hapo, nataka kwenda kijijini.
Sawa sawa.
Na sasa lakini kumbuka ulisema siku ukienda kijijini tutakuwa pamoja, tutatembeza huko kijijini nikaangalie vile kijiji kilivyo. Sasa hivi mzee, naona unataka kwenda peke yako kijijini. Sasa ndio vipi, tuelewe vipi?
Pole, nikusahau, nilisahau. Nitaenda zote.
Sasa mzee, kwa sababu vipi sasa mzee, na hujazeeka umesahau sahau tabia.
Unajua mambo ni mingi kwa akili. Mambo ni mingi kwa akili.
Sawa, acha nikubali tu amini.
Sawa.
Sawa.
Aisha, njoo uchukue.
Kwa nini nilivyomwona moyo wangu umedunda? Na hii swali ya kawaida. Na yule binti ni wa wapi? Maana ndo mara yangu ya kwanza kumwona. Na alivyo na uzuri vile, mimi nikimwacha Shamu, nitakuwa nimpoteza bahati. Yaani sawasawa na kulala maskini na kuamka tajiri. Binti mzuri kama yule nimwache? Au we, lazima muite. Samahani dada, naomba dakika moja tu angalau, nataka kuongea na wewe. Samahani dada, naomba unisikize japo kwa dakika moja tu, kama hutojali.
Sawa, endelea tu.
Hakika wewe ni malaika, na nilipokuona tu hapa tu mapigo yangu ya moyo yameenda kwa kasi sana. Yaani nilitamani niwe na wewe hata kwa nusu saa tu, nitasikia raha, nitafarijika ndani ya moyo wangu. Samahani, unaitwa nani?
Ah, naitwa Shamim. Na wewe je?
Mi naitwa Shamu, ama ukipenda naitwa K-Love. Kwanza jina lako ni zuri na unapotokea labda.
Mimi ni binti wa mzee Safi.
Ah.
Eh.
Sawa malaika wangu, niruhusu nikushike tu japo mkono wako tu, ili moyo wangu upate amani. Nipe mkono wako,
Jamani Shamu.
mkono wa heri. Ah, jamani, yaani mtoto mzuri kama yule jamani, nikimpata mimi sina nitajisi mwenye bahati sana. Afu ndo yule. Sawa, nitampata tu.
Shamimu.
Abe.
Shamimu mwanangu, kazanisha mikono mmalize hivyo vyombo, kazi ni nyingi huko nyumbani.
Lakini mama, sinaosha.
Wewe basi umelegeza mikono kabisa, shughuli moja uifanye kwa masaa mengi.
Vyombo vyenyewe ni vingi.
Ha? Ni vingi hivyo.
Lakini mama.
Hakuna cha lakini hapa, hebu kaza mkono.
Sawa mama, nimesikia.
Haya, wacha nitoke kidogo naja baadaye.
Afadhali ameondoka.
Mwanangu, wajua mwanao ameshakuwa mama sasa.
Ah, tena.
Mtoto akikua kazi yake ni kufunzwa.
Sasa mama nawe, si utakayemfunza ni wewe, nyanyake.
Mimi nyanya yake ndiye nitakayemfunza pamoja na wewe mamake. Pia nawe una maneno pale utachangia, wakati mimi nikimfunza we nawe una maneno utachangia. Manake hiyo ndio kazi ya sisi zamani, ndio tulivyokuwa tukifanya hivyo.
Oh.
Twafunza wajukuu zetu, twawaambia maana, twawaambia mambo mazuri, kwa sababu wao wasichana na wadogo watakwenda kwa waume watakosea.
Ni sawa mama, sijui kama utapanga lini ili ni mwandae mapema.
Kupanga si kazi kubwa. Wewe ukisema kama mama, haya sawa sawa, mtoto afunzwe, maana ashakuwa mkubwa. Ukichelewa basi atakoseka mtoto. Manake hiyo ni kawaida yetu hiyo. Mtoto akiwa mkubwa paka umfunze, kwa sababu atakwenda kwa mume, atakwenda kwa halingwa.
Ni sawa mama.
Ndio hivyo mwanangu.
Ni sawa kabisa, kwa sababu yuaenda kikua hata hivyo na amekuwa balehe mzima sasa hivi. Kwa hivyo yafaa afunzwe na wewe bibi uzingatie pia.
Ndio mambo ndio kuitia hapa hayo mwanangu, si makubwa wala si marefu, ni hayo tu.
Sawa.
Mtoto.
Sawa mamangu.
Vipi mwenzangu, mbona una raha tangu jana? Ama ulikula nyama?
Yaani ni zaidi ya kula nyama ya kuku rafiki yangu, nisikwambie. Yaani raha mpaka basi.
Kwa staili hiyo. Haya. Nakusikiza, niambie.
Poa moto shoga yangu. Nimwambie nani mwingine kama si wewe? Lako langu, langu lako. Asa ni hivi. Yaani kuna kaka fulani huyo. Ah, wewe acha tu.
Sasa uniambie.
Wewe acha tu.
Shamimu.
Nakwambia.
Shamim. Njoo. Njoo basi. Nakuita njoo.
Sasa ongea na nani? We. Haya, we kama waenda huko, mimi pia sikungoji, naenda zangu. Yaani tuko hapa sote lakini ukija ongea sijui ongea na nani, mimi sioni mtu pale, lakini mtu anza kuongea peke yake. Ah, wewe siwezi kuja, mimi niende nyumbani, usinikalishe na jua.
तुम कैसे हंसते हो बिना मेरे, जब दिल मेरा रोता है सिर्फ तेरे